Kabla yani maji hayajawa mengi palikuwa panapitika. Kwa hiyo muda mrefu pamepitika, pamepitika. Lakini saa hizi kutokana na maji ambayo ni mengi kutoka huko juu, basi panafurika sasa, yani maji yanapita juu, mote humu mnakuwa maji, mote humu mnakuwa maji kutokana na mfereji.
Sawa, Mheshimiwa mbunge ameweza kusapoti, ndo shughuli zinaendelea na vijana wake hapo na kuleta mifuko 16 ya saruji. Ukiwa kama mzee mwenyeji wa eneo hili hapo, umelipokeaje jambo hili?
Ili nimelipokea kwa mikono yangu yote miwili. Alafu tunamshukuru mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya. Ndio. Na nadhani kwa kata yetu ya Nsalaga amefanya mengi, sio hili tu. Mengine yapo tele tele, kuna shule sekondari hapo, kuna nini. Tunamshukuru mbunge kwa ujumla.
Kwa kweli mvua hii imetuathiri sana, maji yalikuwa yanaingia ndani, yanaloanisha vitu, yaani tumepata shida sana. Hata hivyo tunawashukuru walioanzisha jambo hili, Mungu awabariki. Na huyo Tulia Ackson, Mungu amsaidie, Mungu amjaze. Ametusaidia pakubwa sana kwa kuhusu maisha yetu. Mpaka nyumba tulikuwa tunaziona chungu, tunatamani tuzikimbie. Lakini tunashukuru serikali yetu inatujali.
Sawa, wewe umeathirika vipi na hili eneo kabla ya ujenzi?
Nimeathirika, nilikuwa na kaduka hapo ndani, sukari ililoana, mchele uliloana, maharage yaliloana, nilipata hasara kubwa.
Una nini cha kumshukuru Tulia kwa hiki alichokifanya kuleta mifuko 16 na kuweza kuleta vijana kwa ajili ya ukarabati?
Kwa kweli Tulia namshukuru mno, hata sina la kusimulia, namshukuru kupita kiasi. Mungu amjalie na Mungu azidi kumweka. Mungu ampe maisha marefu. Na ndiye atakuwa mbunge wetu Mbeya siku zote. Hivi tunapoongea tayari yeye ni mshindi. Hatuna haja hata ya kupiga kura.
Kumwakilisha mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kimsingi ametuagiza kuja kutekeleza maagizo ambayo siku mbili zilizopita tulipokea maombi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani ya kwamba tunao wananchi wa kata ya Nsalaga mtaa wa Itezi Mashariki wana changamoto ya kivuko na wamefanya jitihada binafsi za kujichangachanga ili waweze kufanya ujenzi. Mheshimiwa mbunge akaona hapana, kama wananchi wameamua kuanza, mimi pia lazima nionyeshe nguvu yangu. Kwa hiyo tupo hapa kumwakilisha yeye, na ujio huu hatujaje mikono mitupu. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Tumekuja na vifaa kama ambavyo mnaona, lakini pia tumekuja na saruji mifuko 16. Yes. Ambayo kimsingi ndio mchango wa Mheshimiwa mbunge. Lakini sambamba na huo mchango bado pia serikali itakuja kuweka nguvu hapa kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Diwani. TARURA tayari wana taarifa na wanao mpango pia wa kutekeleza jambo hili. Kwa huu ni mwanzo tu, mambo mengine mengi mazuri.